Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So instead ya Ruto kutii sheria, ameamua ku do the most unbelievable thing. Ameamua ku fence parliament na wiremesh fulani hivi, na hiyo wiremesh inakaa yenye iko na electricity, unapata. So watu wameamka kitu kama 2 am, 3 am, watoto wa bigi kuenda ku protect parliament na wiremesh. Parliament iliingiwa ikiwa na mapolisi, masnipers wote wamecock mabunduki, but people entered. Ukuta ikavunjwa. So mi nashangaa kuona move kama hiyo. Hiyo inaonyesha Ruto already ametense. Unaona? Inamaanisha already the war is done. Tushamdefeat. Juu resources yenye anapata within 12 hours, juu hiyo vitu imefensiwa usiku. Unaona? Announcement kuwa real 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 imeannounciwa jana, tunaingia parliament leo. So i quick to fence the parliament ni red flag. Juu justice haiwezi patikana within 24 hours. Justice huwa inachukua kitu around 1 year. In fact, justice can take forever. Justice haipatikani. Juu bado justice ya the lost soldiers wa anniversary ya leo 25th June 2024, justice zao bado hazijai patikana. But ako so quick to fence the parliament. Unaona? Tukichukua justice ya mtu kama Ong'ondo Were, wale watu walishikwa, but justice ya Albert Ojwang haijai patikana. Nasikia wale wasee sita wenye walishikwa, they pleaded not guilty. Imagine this country. Unaona? So the big deal yenye wewe kama citizen inafaa ujiulize ni, what country am I living for my children? What country am I living for my grandchildren? So silence is not a weapon. Kuna situations zingine zenye silence ni weapon, but situations zingine silence ni crisis. Let's say to assume nini nini, abductions zitaendelea, everything will be upside down.